Kwa hiyo leo nitazungumzia Uislamu katika vitabu vya kale, Taurati, Injili, Zaburi. Watukufu wa Islamu, kwanza inatosha kushukuru wewe kuwa Muislamu, na inatosha kabisa kuamini kwamba Allah yupo na Muhammad ni mtume wake. Inatosha kabisa, wala haina haja tena kuanza kuuliza Mungu yukoje, haina haja. Kuna makafiri wengine wanakuambia Mungu hakuna, yaani dunia imekuwepo tu, imezuka tu. Makafiri wasiotaka kumjua Allah. Sasa kwa nini Mungu alituumba tukawa Waislamu? Kwa nini Mungu alitaka tuwe Waislamu? Ukisikia maana ya Uislamu, maana yake ni amani, salama, kusalimika mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia Muislamu yule, ina maana yule ni mtu aliyejisalimisha. Unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, umeshaingia katika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hutakiwi tena kuruka mipaka ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza. Ina maana wewe umeshajisalimisha, kila kitu unamtegemea yeye, kila alichoamrisha, kila alichokuambia ufanye. Ndio maana ya Uislamu. Sasa mitume wote, Adam, Hudun, Swale, Lutu, Ibrahim, Yakubu, Dhulkifil, Shuaibu, Daudi, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekuja katika dunia hii kuutangaza Uislamu. Wamekuja kuutangaza Uislamu kwamba watu wasiabudu mawe, watu wasiabudu masanamu, watu wasiabudu mtu, ila watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana alipokuja Mtume Musa katika Kumbukumbu la Taurati 4:6, Kumbukumbu la Taurati 4:6, Deuteronomy, Musa anawaambia wana wa Israeli, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Yani tauhid anaifundisha Mtume Musa kwamba sikilizeni wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja, la usiwe ilaha na miungu mingine ila Allah, ila mmoja. Nabii Isa amewafundisha wana wa Israeli. Alivyoondoka Nabii Musa, akaja Daudi katika Zaburi 84:14 anasema, wakujue wewe uitwao jina lako Yehova, ndiwe peke yako uliye juu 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 ya nchi yote, Yehova. Kwamba Daudi kumbe naye anampwekisha Allah, anasema Mungu ni mmoja, Mungu ni huyo, ni mmoja. Daudi akapita, akaja Isa mwana wa Mariam akasema katika Marko 12:24, Mark anasema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Mwandishi akamuuliza, hivi nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbingu? Nifanye nini? Mwalimu mwema, anaitwa mwalimu mwema. Yesu anasema, mbona unaniita mwema? Hakuna mwema ila mmoja, ndiye niye Mungu Arrahman, mwema mmoja tu. Isa mwana wa Mariam anakataa kuitwa mwema, anasema hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ni Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa nafsi yako yote na kwa akili zako zote. Yaani Allah anatakiwa apende kwa akili na kwa nafsi. Yaani anytime, kila wakati nafsi yako inakuwa inamuogopa Allah na unatumia akili katika kumpenda Allah. Isa mwana wa Mariam anafundisha. Akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho kabisa, akafunga kitabu akasema katika Surat Ikhlas, sura ya 112 aya ya kwanza mpaka 4, sema. Yani mtume, unajua ukipewa habari za mtume Inaleta raha sana. Unajua mtume alikuwa kama tepu hii. Hii mimi unaona nasema yenyewe ina rekodi. Na ndio alivyokuwa mtume. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume sema, yeye aseme niseme nini? Na yeye anasema sema. Kwa hiyo wazungu wakaona ngoja tuchukue hapa kutoka kwa mtume hapa, wakatengeneza hii. Wakatengeneza katepu haka. Wakatengeneza katepu haka. Mimi nikinyamaza na kenyeka na nyamaza. Nikisema haya maneno ninayosema ndio yanaingia hivi, ndio ilivyokuwa mtume kwa Allah. Sema mtume, na yeye anasema sema mtume. Aseme niseme nini Allah? Yaani anavyosema Allah ndivyo anavyosema yeye. Kwa nini ilikuwa hivi? Isije akabadilisha maneno yaliyoteremka kwa Allah. Sema Sema, na yeye anasema sema.
Allahu Akbar.
Kul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, na yeye anasema sema, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hasemi mimi mtume nasema. Kama ingesema mimi mtume nasema, makafiri wangejenga hoja, wangesema Qur'ani haikutoka kwa Mungu. Unaona yeye mtume anasema. Kwa hiyo ndio maana ikawa nafasi ya makafiri kutoijengea hoja Qur'ani. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna anayefanana naye, hakuna. Kwa hiyo kutoka Musa, Daudi, Isa na Mtume Muhammad, wote wamefundisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Akaja Mtume Paulo. Mtume Paulo anawaambia makafiri katika Tito 2:13, tukilitegemea tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, yeye ndiye Mungu mkuu na ndiye Mwokozi. Umemwona huyu? Yaani huyu anasema Yesu ndiye Mungu sasa. Lakini Yesu ukimuuliza katika Yohana 14:28 anasema, mlisikia naliwaambia mimi naja kwenu tena naenda zangu. Kama mngenilipenda mngefurahi, kwa maana naenda kwa Baba, maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Isa anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye, lakini Paulo anasema Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Jesus is the Lord. Alafu wazungu wote waliokaa wakafremu Kristo, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani sura ya 470 na kitu hivyo, anasema wala taqulu thalatha, do not say trinity, msiseme watatu. Maana yake nini? For the name of the Father, the Son and the Holy Ghost, kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu anasema mbingu na ardhi hutaka kupasuka pasuka kwa kule kudai kwamba Mungu ana mtoto. Yaani Mungu huwa anakasirika. Mwenyezi Mungu anatukataza katika Qur'ani, msiseme watatu, wala takulu thalatha, marufuku tena kukaa mnasema miungu watatu. Akiwa na maana gani? Kama Mungu angekuwa watatu, mmoja angetaka mvua sasa hivi, mwingine anasema natoa jua. Mwingine akasema nyinyi wote hamfai wawili, niachieni mimi. Mimi leo sitaki leo usiku uche leo, nataka leo ni usiku tu. Watu wanalala siku 10. Ndio maana Mungu anasema wala takulu thalatha, msiseme watatu, ni mimi tu. Alafu Mungu anasema yeye ndio ametuwekea mashariki mbili na magharibi mbili. Angalia hekima, angalia hekima. Yeye Allah ndio ameumba mashariki mbili na magharibi mbili. Sasa makafiri atakuta nauliza katika surati Rahman, Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba katuwekea mashariki mbili na magharibi mbili. Nini maana yake? Nini maana ya mashariki mbili na magharibi mbili? Ina maana hapa Muscat imeshaingia giza hapa. Kuna nchi nyingine saizi kuna kucha, jua linatoka. Kwa hiyo linakotokea jua kwao inakuwa ni mashariki, huku likoingia jua ni magharibi. Kwa hiyo wao jua likizama wanapata magharibi, nyinyi mnapata mashariki. Allah anasema nimekuwekeeni mashariki mbili na magharibi mbili. Hakuna kaskazini mbili wala kusini mbili, hakuna katika Qur'ani.
Maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama miungu wangekuwa zaidi, wangeweza mmoja akasema leo mimi Mungu mmoja naamua hakuna wanawake kushika mimba leo, hakuna, hakuna, leo ni wanaume zamu yao. Ndio maana Mungu akasema do not say trinity, msiseme watatu, kufuru. Ndio maana Mungu akaleta aya ndogo kabisa akasema walmushirikina fi nari jahannama halidina fiha. Yani ukiwa unamshirikisha Mwenyezi Mungu kusema watatu, unakaa motoni, hamna kutoka forever, hakuna kutoka. Washirikina wote ndugu zanguni Waislamu hawatoki motoni, na hakuna dhambi mbaya kama kumshirikisha Allah. Nitakupeni mfano. Umemuoa mkeo wewe kwa mahari ndogo tu, labda ya riali labda 1000 au 2000, 3000, ukanunua Benz, Mercedes Benz riali labda 20,000, lakini anaweza kuja mtu akasema bane, naomba uniazime benzi yako riali 20,000, utamwazima, lakini mke wa riali 1000 huwezi kumwazima. Tumswalie Mtume. Au mnasemaje Waislamu? Naongopa kweli? Kwa sababu una mahaba na mkeo, unampenda mkeo. Sasa ndivyo alivyo Allah anavyokasirika, kakuumba wewe. Sasa badala ya kumwabudu Allah unamwabudu mtu mwingine, na maana zile sifa zake Allah unampelekea mtu mwingine. Mfano mdogo tu, kuna mifano mingine haina haja ya kusoma, ni mifano midogo tu, mtu anaamua kutoka kwenye ukafiri. Sasa kama wewe unaweza kukasirika kwa mkeo tu, umemnunulia labda, umemwoa kwa mahari ya riala 1000, alafu ukamkuta na mtu anaongea, hiyo tempa yake utapanda pressure. Yule nani, ilikuwaje, mbona hukuniomba ruksa leo, sijui nini. Unaona, unapanda tempa, unapanda tempa kwa aliyeumbwa na Mungu. Sasa vipi Mungu asikasirike aliyekuumba, alafu ukaacha kumwabudu ukamwabudu mwingine? Vipi asikasirike? Ndio maana anasema washirikina wote motoni hawatoki. Hutoki kiwa mshirikina. Kwa hiyo ndugu zanguni, Uislamu toka upo, toka Adamu upo. Musa alikuwa siku moja akitembea katika Mwanzo 3:1, Genesis 3:1, akaona kijiti kinawaka. Akasema basi ngoja nikisogelee hiki kijiti, labda naweza nikapata maneno kutoka kwa Mungu. Alipotaka kukaribia tu, akaitwa, we Musa, vua viatu, sehemu hiyo uliyosimama hiyo ni mahali patakatifu. Bible hii hapa, mahali patakatifu, unaambiwa uvue viatu. Musa akavua viatu, akaanza kuongea na Mungu kutoka. Mungu anapeleka sauti katika kijiti, Musa anapeleka sauti katika kijiti. Mimi ndiyo Mungu wako, nenda kwa Farao kamwambie hivi. Farao anaitwa Ramsisa, Farao yuko Misri. Mwenyezi Mungu anamuelezea katika Qur'ani. Huu ni muujiza wa Qur'ani. Farao alidiriki kusema yeye ndiye Mungu. Mungu akamwambia wewe una lolote, nitakuua na nitakuweka mpaka kiyama. Yuko Misri, Alexandria, Farao. Mwambie Farao kwamba mimi ndiyo Mungu niliyekuumba. Mungu anaongea na Musa katika kijiti. Mungu anapeleka sauti katika kijiti, Musa anamsikiza Mungu katika kijiti. Musa anapeleka sauti katika kijiti, Mungu anamsikia Musa katika kijiti. Ndio maana wazungu akasema hata hawa Waislamu wamelala hawa, ngoja sasa tuwatengenezee sisi. Tunawatengenezea chuma, mobile phone. Unapeleka sauti kwenye chuma na yule mwingine analeta kwenye chuma, mnasikilizana. Wametoa hapa mobile phone. Wallahi kama Qur'ani ingetawala dunia, Qur'ani kama inatawala dunia, anakuwa mtu anaangusha pesa pale, unamwita ile ase pesa yako hii. Kama Qur'ani ingetawala dunia, kwa sababu kila mtu angekuwa na hofu katika mwili wake. Hamna semaje Waislamu? Kila mtu angekuwa na hofu katika mwili wake. Sasa Uislamu umeanza toka Adam, hakuna mtume yoyote aliyekuwa Mkristo, hayupo.
Musa akaambiwa avue viatu mahali patakatifu. Alipokuja Nabii Isa akawafundisha wanafunzi wake namna ya kutawadha. Yohana 13 aya kwanza mpaka 10. Yesu akatia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi wake. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Simoni akamwambia, Bwana, wewe unanitawadha miguu mimi? Yesu akamwambia, nifanyalo hivi sasa ulijua, utalifahamu baadaye. Petro akasema, huwezi kunitawadha miguu kamwe. Yesu akasema, nisipokutawadha huna shirika nami, toka. Yoyote asiyetawadha kwa mujibu wa Nabii Isa hana shirika na yeye. Alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Surati Al-Maida 5:6 anasema, enyi Waislamu, mnapokaribia kuswali basi osheni mikono yenu, miguu yenu na nyuso zenu, na mkiwa na janaba basi ogeni au mtayamam. Umeona mafundisho ya Musa, Isa, Mtume Muhammad yanakwenda sambamba. Kama Musa alifundisha Mungu mmoja, Isa akafundisha Mungu mmoja, Muhammad akafundisha Mungu mmoja, dini zitakuwa ngapi? Moja. Dini ni moja tu, dini ni moja. Musa katika Walawi 11:7 anaambia na nguruwe, kwa sababu yeye ni najis, msile nyama yao wala msikaribie mizoga yao, kwa sababu yeye ni najis. Anakuja mtume vile vile anasema nguruwe ni haramu. Anakuja Paulo anawaambia Wakristo, chochote kinachouzwa sokoni kuleni, msiulize ulize chochote. Wewe ukikuta sokoni nguruwe, paka, nini, wewe unakula. Ndio Ukristo ulivyo huo. Mwisho Nabii Isa kama karibu anaondoka, katika Mathayo 24:24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii uongo, watafanya miujiza kwa jina langu, wakikwambia yuko mjini msiamini. Alivyoondoka Nabii Isa, ndio akaja Mtume Paulo akauvuruga Uislamu, akauvuruga Uislamu ukatapakaa, ukafiri ukatapakaa dunia nzima, dunia ambayo mtume alikuwa amepeleka Uislamu mpaka Spain, sijui wapi kote. Ukafiri, ndugu zanguni Waislamu, ukisikia ukafiri ni kitu kibaya sana. Kafiri akiamua kuua haangalii, haangalii. Kafiri, ukisikia kafiri, kwa nini anaua? Kwa sababu hana ule uchamungu na hajui kwamba iko siku nitaulizwa. Nabii Isa katika Bible alisema katika Mathayo 24 pale pale kuanzia 1 mpaka 30, anasema tahadharini wanafunzi wangu, litakaposimama chukizo la uharibifu mahali patakatifu, basi aliyekuwa mlimani asirudi mjini, na aliyekuwa mjini asirudi mlimani, kwa sababu siku hiyo kila mama mwenye mimba atazaa kabla ya siku yake. Na anatabiri, anasema itapokaribia mwisho wa dunia mtaona tetemeko la ardhi, watu wanapigana kila mahali, lakini atakayevumilia hadi mwisho ndiyo atakayeokoka. Isa mwana wa Mariam, wao wanamuita Yesu huko Afrika wanamuita Yesu, wazungu wanamuita Jesus, Wafaransa wanamuita Jezi. Yaani mtu mmoja anabadilika majina na kuwa nayo 10. Lakini angalia Muhammad, nenda popote dunia nzima, Prophet of Islam, sikia Muhammad, Muhammad. Nenda hata Ufaransa, Muhammad. Lakini nenda, wewe ukitaka kujua hii dini ni ya uongo, wewe nenda Ulaya tu, mwambie Isa, anaambia hatumjui Isa hapa, tunamjua Jesus, kabadilika jina. Lakini Mwenyezi Mungu amuita nani? Isa. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila. Qur'ani ikisomwa bwana, anaisoma kwanza, anasikia raha, Anayesomewa ndio zaidi, au mnasemaje? Ndio. Yani huo ndio mpango wa Qur'ani, yani Mungu alivyoileta Qur'ani. Na itakuwa bahati mbaya ndugu yangu kama unakufa bila kuijua Qur'ani. Bahati mbaya sana. Yale maneno yake tusikiza Mwenyezi Mungu anavyoisifu mwenyewe. Baada bismillahir rahmanir rahim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio tutakayohifadhi. Ukitoa shada ulimwengu mzima utapiga kelele. Katoa shada kwenye alifu.
Takbir!
We toa shada tu. Kijana mambo yamemuingia mpaka akasema Allah. Ukitoa shada katika Qur'ani ulimwengu mzima watajua umeharibu Qur'ani. Muujiza wa Qur'ani. Yaani we chukua Qur'ani yote, chana, choma. Qur'ani iko katika kifua cha Waislamu. Huyu anasimama anasema surati Namli, huyu anasimama anasema surati Maryam, huyu anasema surati Ankabut, huyu anasema kila, yani dakika 10 Qur'ani imerudi. Au mnasemaje Waislamu? Muujiza wa Qur'ani. Sasa chana Biblia hii. Alafu ambia haya nyinyi makafiri njoni nirudishe. Hawarudishi mpaka kiyama. Hawana sifa hiyo. Hawana sifa ya kuhifadhi. Hawana. Ndio pale mtume alivyobanwa mbavu, katika mbavu zake alipoambiwa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, akabanwa katika mbavu. Nini maana ya kubanwa katika mbavu? Sasa subiri katika somo lake la Muhammad, ndio utapata mtu anapoisoma Qur'ani mbavu zinatanuka. Nini? Kwa nini mbavu zinatanuka? Ukikosa somo hilo bora ujiue mapema. Uje unisikilize katika mada ya Muhammad, sifa za Muhammad katika kuisoma Qur'ani alivyokuwa akibanwa pale alipoambiwa ikra akawa anabanwa. Kwa nini alibanwa? Tunakuja tutapitia mpaka tuje tuone muujiza wa Qur'ani. Unapata kompyuta. Qur'ani ni kompyuta. Yaani kompyuta wametoa katika Qur'ani. Unapata skrini, unapata keyboard, unapata sijui nini, kila kitu utakuja kuipata hapa. Sasa ukikosa siku hiyo, shauri yako, unaniangalia, shauri yako mwenyewe. Waislamu, Uislamu ndio dini ya haki. Mitume wote walikuwa ni Waislamu wote, hakuna mtume aliyekuwa Mkristo. Sasa hili swala la ungu wa Yesu, Mwenyezi Mungu katika sura ya 5 72 73, msikilize Allah anavyolalamika. Allah analalamika, anasema bismillahir rahmanir rahim, laqad kafaru alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale wote waliosema ni Mwenyezi Mungu watatu, wameshakufuru hao. Hebu Waislamu hata wewe, yani kwa akili ulizojaliwa na Allah tu, akili ulizojaliwa na Allah tu, unaposema Isa ni Mungu tunahoji, tunasema hivi. Sasa hebu tuambieni, wakati Mariamu ana mimba ya Isa, yuko Isa tumboni miezi 6, huyu Mariamu Mungu wake alikuwa nani? Sasa hapo ndo tunawabanaga wa Kristo hapo. Hawezi kusema Mungu wake alikuwa tumboni, hawezi. Hawezi. Hawezi kabisa hapo. Anakwambia hapa sasa, alipokuwa tumboni alikuwa ni Mungu mtoto. Yaani Mungu anakuwa mtoto anakaa tumboni. Kufuru kubwa sana. Kufuru kubwa. Nabii Isa anatoka duniani. Nabii Isa katika Yohana 9:17, John 9:17, alimkuta kipofu. Kipofu akachukua mate akaweka mchanga akamwekea machoni, kipofu akaona, akawa anatembea katika mji wa Jerusalem. Sasa wale waliokuwa wanampinga wakamfuata, akamwambia, we Isa, we Yesu, hebu tuambie wewe umemfanyaje yule mpaka akaona? Akasema nendeni mkamuulize mwenyewe. Wakamwendea yule kipofu akamuuliza, bwana wewe ulikuwa huoni, sasa mbona unaona vipi? Akasema mtu mmoja Yesu, kipofu anasema mtu mmoja Yesu alinitia tope akaniambia nende nikanawe na sasa naona. Wakamuuliza, wewe unaonaje yule ni nani? Akasema nabii.
Kipofu anasema Yesu ni nabii. Watu wana PhD, wana kila degree, wanakuambia Yesu ni Mungu na wanaona. Si ajabu, si mkasa huu? Kipofu kasema huyu kanifanyia fadhila kubwa, lakini pamoja na kwa kaniponesha, huyu ni nabii tu. Kipofu anasema Yesu ni nabii. Mtu utakuta ni mtaalamu, ana masters kila aina, PhD, sijui Bachelor of Arts, sijui Bachelor of Science, anakuambia Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Kipofu anasema Yesu ni nabii. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Qur'ani ina confirm kwamba Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Full stop. Ndugu zangu Waislamu, kazi hii ya dawa hii ni kazi yetu wote. Mimi nitakuwa hapa hapa, mimi sikuja kuongea siasa sijui ya mtu fulani fulani. Hiyo fani mimi sina hiyo. Wewe ukitaka kunikorofisha mimi, wewe sema Yesu Mungu. Hiyo ndio fani yangu hiyo. Hiyo silali. Mimi sinenepi kwa ajili ya kusema. Sinenepi kwa ajili ya kusema. Hii ndio fani yangu hii. Mambo mengine hayo na kuacha nyinyi wenyewe. Na hii ni kazi, ni challenge tumepewa hii. Mtume anasema kila mtu anifikishie japo aya moja tu. Yaani kufikisha japo aya moja kwa mtu ambaye si Muislamu, wewe uko jihadi. Mfikishie hata uko kazini, mwambie bwana, Jesus is not a God. Yesu sio Mungu. Unasemaje? Chukua mada hapa, soma. Kanda zipo hapa. Nimekuja hapa naongea hizi kanda hizi, msichukue hizi. Kakae nyumbani kwenye skrini unaandika aya, unajifundisha namna ya kutoa lecture. Unaweza ukapata mtihani, ni aibu. Ukakutana na kafirika kuuliza swali ukashindwa, ni aibu. Umemdhalilisha mtume. Umemdhalilisha mtume. Mtume hajaulizwa swali hata siku moja akashindwa. Inawezekana Waislamu? Na Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mnanipenda mimi, kwanza jifundisheni tabia kwa mtume. Mtume alikuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo inshallah leo nataka niishie hapa kwa sababu ya muda. Nataka nitoe nafasi, fursa. Swali lolote unalolijua wewe, lolote lile, mimi napokea tu. Maana hiyo ndo kazi yangu. Swali lolote tu niletee, usione aibu kuuliza, kwa sababu anayeuliza anataka kujua. Ingawaje unaweza kuwa unajua, lakini unauliza, je, na huyu anajua? Na mimi nitajua tu. Anayeuliza anajua kuliko anayeulizwa. Kwa hiyo maswali yote mimi nakaribisha, maswali aina yoyote. Kwa hiyo inshallah mpaka hapa naomba nisimame nikaribishe maswali kwa wale wenye maswali yao. Naomba sasa hivi inshallah uwe ni muda wa kuweza kujibu maswali yale ambayo wewe unaona kuna umewahi kupambana na Mkristo akakuuliza swali gumu kabisa. Si tunajibu. Tunamuomba Allah atujalie katika vitabu hivi, the Bible, ziko Biblia 8. Huwa tunamuomba Allah asije akatupa mtihani tukauliza swali na makafiri tukashindwa kujibu. Haijawahi kutokea miaka 15 sasa hivi. Hatujawahi kuulizwa swali na kafiri tukaacha kujibu. Isipokuwa yeye atakimbia tu, ataacha meza. Lazima ataondoka tu. Mathalani, nitaka kumalizia hapa. Mathalani, makafiri wanasema hivi, nyinyi Waislamu mnashangaza bwana. Nyinyi Waislamu wote duniani mnashangaza. Unaambia ehe, tunashangaza nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba makafiri na Waislamu? Angetaka sisi sote tuwe Waislamu tu. Unaona swali lao? Kwa nini sisi ndio hatuamini? Sisi ni makafiri. Wanasema kabisa. Na sisi katuumba Mungu, akitaka tuamini tutaamini yeye. Kwa nini katuacha tupotee? Swali kama hilo unapambana nalo sasa. Utamjibu nini? Unatakiwa utumie hekima. Swali kama hili ndio Ibilisi naye alimwasi Mungu akalaaniwa. Swali kama hili, Mwenyezi Mungu baada ya kumumba Adam akaambia malaika, msujudieni huyu. Malaika wote wakasujudu. Ibilisi kaona mimi sio malaika, mimi ni jini, sina haja ya kusujudu.
Nikisujudu mimi nitampinga Mungu. Hii amri ni ya malaika. Malaika wameambiwa msujudie Allah, mimi ni jini. Sasa kwa nini sujudu? Mimi sitaki, nikakaa hivi. Hakusujudu. Sasa alivyoulizwa, wewe kwa nini ukusujudu? Akasema, Mwenyezi Mungu, mimi siwezi kuisujudia dongo hili. Mwenyezi Mungu akamlani. Sasa Mkristo anakuuliza, huyo Mungu wenu amuoni nyinyi kwamba hukumu yake anatoa tu, hata nyinyi mtaenda motoni, kwa sababu anatoa hukumu isiyokuwa na mpango. Amri kawaambia malaika wamsujudie Adam. Ibilisi yeye sio malaika, ni jini, kaona amri hii haimuhusu, vipi kamlani? Haya, hafidhul Qur'ani mpo hapa, mnasemaje? Ndio swali linakuja kwenu hilo. Huyu Mungu wenu huyu dhuluma, kamdhulumu huyu. Amri ilikuwa ya malaika wamsujudie Adam, malaika wamesujudu. Huyu Ibilisi huyu ni jini, kaona amri sio yangu, ni ya malaika, mimi sisujudu. Kwa nini kamlani? Kazi iko hapo sasa. Sasa usianze kurusha ngumi, na kuna mpango umekashfu, anatakiwa ajibiwe huyu. Huyu anatakiwa ajibiwe huyu. Mnaonaje swali hili? Nani anaweza kutusaidia? Kwa nini Mungu amemlani huyu sheitani na yeye jini, na amri amewaambia malaika wamsujudie Adam? Huyu sio malaika, kwa nini kamlani? Haya, nani atusaidie hilo? Ndio Mkristo anatuuliza sasa hivi kwenye holi, kaingia pale, nyinyi Waislamu, haya nisaidieni haya hii. Nani anajibu? Mimi make saa hiyo sipo. Saa hiyo mimi sipo hiyo. Shekhe anasema atarusha ngumi huyu. Kwanza utaona wewe yule mtu kaitukana Qur'ani, kwanza kamkosea adabu Allah, au mnasemaje? Utaona huyu kamkosea adabu Allah huyu. Sasa anatakiwa ende taratibu, anaambia malizia aya, wewe unamwambia malizia aya. Yule Ibilisi alivyoulizwa akasema, ya Rabbi, mimi umeniumba kwa moto, ili jamaa ili jitu hili umeliumba kwa udongo, siwezi kulisujudia. Umeona? Sikiliza majibu ya Ibilisi. Kwa hiyo kilichofanya agome, alikuwa anajua lazima asujudu, lakini alichoona yeye ana thamani, kaumbwa kwa moto, huyu kauzwa kwa udongo. Kwa hiyo shida ilikuwa inamuhusu, ndio maana akalaaniwa kwa sababu ya kibri. Tuko pamoja? Kibri ndio kiliyofanya Ibilisi alaaniwe, na Waislamu wengi watakwenda motoni kwa sababu ya kibri. Kibri ni vazi la Allah. Sasa unavaa wewe, unajifanya wewe kibri, kama alivyofanya nani? Ibilisi akafanya kibri. Tuko pamoja eh? Yaani hapo Mkristo tena alafu unamgeuzia sasa. Unamgeuzia sasa, unamuuliza wewe swali. Wewe unasema Yesu ni Mungu eh? Anakwambia ndio. Haya. Sasa Yesu ameona mti, yeye Yesu ana njaa, kaenda kwenye ule mti akapate matunda, mti hauna matunda. Sasa tuambie, ni Mungu gani asiyejua ule mti kama una matunda na yeye ndio kauumba? Kiama kiko hapo. Kiama kiko hapo. Sasa kwa nini wao wanaukataa Uislamu? Mitume wote Mwenyezi Mungu kabla ya mtume alikuwa amewatuma kwa Bani Israila. Ndio maana Yesu alivyokuja duniani aliwatolea mfano tu, akasema kulikuwepo na bwana mwenye shamba. Baada ya kujenga lile shamba akalizungushia ugo, akaweka mipaka, akapangisha wakulima, akatuma watoto waende kwenye ile shamba kuchukua kodi. Akila kija mtoto anamuua, kila mtoto akija wanamuua, kila mtoto wanamuua. Mwisho akaona Mungu amlete mtume wake au mwanae wa pekee, wakasema huyu ndio mrithi na tumuue. Sasa Isa anawaambia, je, mtakapomuua huyu mtoto wake mnafikiri mwenye shamba atawafanyeje? Jibu likaja, atawapa shamba watu wengine na ufalme utahamishwa. Yesu anawaambia kwa maana hiyo ufalme wa Mungu unaondolewa kwenu, watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda kwa wakati wake, na jiwe litakayemwangukia huyo litamsaga tiki tiki.
Kwa hiyo baada ya Bani Israeli walikuwa wanaua mitume, Allah akaona sasa kwa Nabii Isa ni full stop, natoa mtume katika bara la Arab. Yesu anawaambia utume unahama, wanapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa hiyo Wakristo wote duniani, Adamu mpaka Isa wanamwamini, lakini Muhammad hawamwamini. Kwa sababu gani? Tatizo la Mwarabu, tatizo la Muhammad ni Mwarabu. Ugomvi wa makafiri ni Waarabu. Ndio maana nikaweka mada hapa, Arab and Palestina. Huu ugomvi huu wa Arabu na Palestina huu umeanzia wapi? Ni ugomvi mdogo sana, tena umo umo. Waisraeli hawana sehemu ya kukaa. Palestina, Biblia inasema walipewa Palestina ile. Qur'ani inasema ile Palestine walipewa Palestina. Sasa Waisraeli sehemu ya kwenda hawana. Sasa ugomvi ni makazi, ndio ugomvi. Kwa hiyo hawa Mayahudi hawa ndio waliokaa wakaanzisha mfumo wa Kikristo wa ukafiri. Kwa hiyo mitume wote wanawaamini kutoka Adam mpaka Isa wanawaamini. Tena ukiwauliza unamwamini Adamu? Namwamini. Musa? Namwamini. Isaya? Namwamini. Isaya ni wanasema namwamini kabisa. Muhammad simwamini. Kwa sababu gani? Alikuwa hajui kusoma wala kuandika, ndio hoja yao. Eti Muhammad alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Tena wanakuambia Muhammadi, sema kwa dharau dharau sana Muhammadi. Tena wengine hapo wamekuheshima Muhammadi kwa sababu ya uarabu wake. Na mtume angekuwa ni Muhindi, angekuwa ni Mwingereza, watu wote wangemwamini dunia nzima. Nasikia haleluya Muhammad, wote useme amen. Tatizo kilichomponza ndugu yetu ni Mwarabu bas. Na hakuna watu wanayechukiwa duniani kama Waarabu. Tutaona kwenye hii Palestina, Jews and Christ, na Jews, Arab and Jews. Mtaona sehemu yoyote alipokuwa Mwarabu lazima achukiwe. Kwa sababu gani? Yuko kiongozi aliyeletwa na Allah wa umma ni Mwarabu, kaleta haki duniani. Akifatwa huyu, hakuna zinaa, hakuna pombe, hakuna riba, biashara hazifanyiki. Kwa hiyo lazima achukiwe. Ndio maana yake hiyo. Simple logic. Simple logic. Mtume anasema hakika ya pombe, kamari, nini, yote ni ushetani mtupu. Sasa mtu duniani ana viwanda vya pombe duniani, Qur'ani imekataza. Vipi aliyeipokea atampenda Waislamu? Hawezi akampenda, hawezi. Kwa hiyo tatizo la kutokubaliwa Muhammad katika ulimwengu ni maneno aliyopewa ya Allah, ni maneno ya kweli kabisa. Kwa hiyo makafiri yanawauma, yanawaathiri. Kuna bwana mmoja, kuna kanda yake nafikiri italetwa hapa kwa kutumia Qur'ani na kutoa aya. Anakwenda kijijini, anatoa aya, anasema fawailul lilmusallin, ole wenu wenye kuswali. Waislamu hawaswali. Ambia kumbe Qur'ani inakataza mambo yetu wenye kuswali, wanaacha, wanaritadi. Juzi kabla ya kuja huku kama wiki tatu, wallahi nimeongea nayo kijana, kwa uweza wake Allah, kanda anayo shekhe, amerudi katika Uislamu. Amerudi katika Uislamu na ameapa. Tena Waislamu wanasema huyu shekhe alikuwa atake akatwe kichwa, huyu alikuwa kichwa aondolewe kabisa. Lakini wallahi sasa hivi ameingia, anasema wale 70 wale lazima kwa uweza wa Allah nitarudisha na kazi hii nitafanya mpaka kufa ya kuwalingania. Alafu shekhe alikuwa amesema katika hii kazi Mwenyezi Mungu amejalia karibu watu 1,700,000. Ndugu zangu, ni kazi hii sijafanya mimi peke yangu, na ndugu zangu tunashirikiana nao, na sisi uwezo wa kumwambia mtu awe Muislamu hatuna. Si tunasema Allah anatia taufiki. Tunachokuombeni ndugu zanguni, mtuombee dua. Dua Mwenyezi Mungu, hii pumzi mnayoiona hii, basi aitoe, atutoe tukiwa tunafanya kazi hii ya kumlingania yeye na kuweka Uislamu katika taratibu zilizokubaliwa na Mwenyezi Mungu. Inshallah sisi sote kwa jumla Atuandike katika daftari la kwenda peponi, tuseme inshallah. Kwanza nafikiri kabla ya kuuliza swali, kuna wale vijana waliosilimu, wale wa Zaire, tunawaomba waje hapa. Kuna vijana wamesilimu hapa, Yusufu na wenzie. Takbir! Mmeona vijana hao? Hao wakati nimekuja hapa alisilimu mmoja, nikaongea, leo nimeambiwa wamesilimu wote. Masha Allah. Neema juu ya neema, vijana hao. Mmewahi, mngekwenda motoni wote nyie. Mmewahi sana. Tunaomba kitu kimoja inshallah. Haya, mmewaona ndugu zetu hawa? Hawa ni Wakongo, hawa wametoka Zaire. Nilishawahi kwenda kwao kufanya dawa. Katika watu wabishi hakuna kama Wazaire hawa Wakongo. Mkongo akiamua kubisha hata umfanyeje hakubali. Hawa kazi yao wao kwa kucheza mayenu kwa miziki. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kawajalia, wanacheza miziki sana, lakini angalia, walikuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya kupiga miziki. Mwenyezi Mungu amewaleta katika nuru, wameingia katika Uislamu. Tuwaombee kwa Allah, Mwenyezi Mungu awafishe wao pamoja na sisi katika Uislamu, tuseme inshallah. Na Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawaba. Ukiona watu wanaingia kwenye Uislamu, basi leteni astaghfirullah, muombeni Mwenyezi Mungu toba akusameheni madhambi yenu. Na tunamuomba Allah kwa uweza wake dunia yote Mwenyezi Mungu ajalie watu waingie katika Uislamu makundi kwa makundi, tuseme inshallah. Inshallah, ndugu zenu hawa ni neema juu ya neema inshallah. Kwa hiyo nyinyi kaeni hapa hapa, tuendelee na maswali. Sijui mnasemaje Waislamu? Tukaswali na
Na swali moja kuuliza.
ana swali, tusikilize swali lake inshallah.
Mimi kwetu Kongo wanajua kama nilikuwa Mkristo. Sasa wakati narudi au nianza naishi au naenda Kongo, wanaona nimeshabadilisha dini na kuwa Muislamu. Sasa naweza kujibu vipi?
Sikilizeni sasa swali lake. Anasema hivi, yeye katoka Kongo Mkristo. Wanajua huyu kapanda ndege kaja huku ni Mkristo. Sasa karudi na Kongo ni nchi ya Kikristo. Sasa wakimuuliza wewe, kwa nini umekuwa Muislamu? Na ndugu zake wote ni Wakristo na yeye hana kule Muislamu, awajibu nini? Henry huyo. Nikitaja Henry msipeleke kwa wale wachezaji wengine, kwa maana wengine mmeshakwenda huko Henry. Sasa nikitaja Henry wengine mmeshahama hapa, akili zenu mmeshahamisha. Huyu namtaja Henry huyu. Sasa anasema yeye atarudi Zaire, atafika kule ndugu zake ni makafiri wa Kristo. Wakimuuliza wewe, kwa nini umekuwa Muislamu? Na yeye hana ndugu, afanyeje? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani 42:10 anasema hakika Waislamu wote ni ndugu.
Allahu Akbar.
Waislamu wote ni ndugu. Alafu Yesu anasema, Nabii Isa anasema hivi katika 10:34 Mathayo 10:34 Mathayo, Yesu anasema apendaye baba au apendaye mwana kuliko mimi, huyo anistahili. Na msidhani kwamba nimekuja duniani kuleta amani. La, nimekuja duniani kuleta upanga. Baba atahitilafiana na mama, mama atahitilafiana na baba. Apendaye baba au mama au ndugu kuliko mimi Yesu hanistahili. Kwa hiyo Yesu akiwa na maana kwamba unapofuata dini ya Mungu ndugu zako watakuchukia, Watakukasirikia. Sasa wanapokukasirikia ndugu zako wakakutenga kiimani, Mwenyezi Mungu anasema hakika Waislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo ndugu zako kuanzia sasa ni Waislamu. Wewe ukifa sasa hivi unazikwa Kiislamu, haruhusiwi ndugu yako kafiri kukushughulikia katika ibada za Kiislamu. Kwa hiyo unarudi Zaire, ukifika kwanza, kabla wewe kukuuliza, unawatangazia kwanza, mimi ni Muislamu, mimi nishatoka katika ukafiri, kuzikwa katika masanduku. Sasa hivi mimi ndugu zangu ni Waislamu. Kwa hiyo Uislamu ndio shekhe alikuwa ananiambia hapa kwamba tutawafanyiaje hawa ndugu ili waweze kuishi Kiislamu. Wale wanaoishi karibu nao wataanza kuwapa mafundisho ya Kiislamu kule wanakokwenda, sio kana kwamba mkawakatae ndugu zenu, hapana. Mnafika ambia sasa hivi tumekuwa ni Waislamu. Ukiwa na baba unamwambia mimi ni Muislamu, mama ni Muislamu, usimvunjie heshima wala adabu, wafikishie na wewe dawa. Kwa nini umekuwa Muislamu? Waambie nimeona hoja, dalili mbalimbali. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayati liul albab. Nimeona kuenenda kwa mchana na usiku. Mungu anatosha kuwa mmoja, na Uislamu anaamini Allah ni mmoja. Kwa hiyo mimi nimekuwa Muislamu, hamna hoja. Paulo anasema hivi katika Galatia 6:5, kila mtu anabeba furushi lake mwenyewe. Everybody will carry his own burden. Kila mtu anabeba siku ya Kiyama. Kama umetenga midhambi wewe unayo. Kwa hiyo katika kufata Uislamu usimwangalie baba wala mama. Ukifa baba yuko hai, aingii kwenye jeneza. Ukifa mtoto yuko hai, aseme baba twende wote. Kila mtu anabeba zawadi yake mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, usiwe na matatizo, wewe ni Muislamu na Uislamu ni neema. Ukiwa Muislamu ina maana umefuata njia ya kwenda kwa Allah. Ndugu zanguni, kwa kifupi Uislamu, ukiwa Muislamu umechukua tiketi ya kuingia peponi. Sasa una hiari uende peponi kwa tiketi hiyo au una hiari usiende peponi kwa tiketi hiyo. Nafikiri mmenielewa.